Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.
Karibuni tunategemea tupate wanafunzi wengi sana ambao wamemaliza kidato cha nne na wanatakiwa kujiunga na elimu hii ya juu, na chuo cha CBE kinapokea wanafunzi wengi sana. Kwa hiyo inahitaji sana upanuzi mkubwa wa chuo katika miundombinu ili tuweze kupokea wanafunzi wengi zaidi ambao tunatarajia kupokea hivi karibuni baada ya kidato cha nne ambao wamefaulu sana mwaka huu, matokeo kutoka hivi karibuni. Kwa upande wa watumishi, kampasi ya Mbeya ilianza na mtumishi mmoja tu mwajiriwa aliyekuwa akisaidiwa na watumishi wengine wawili wasiokuwa waajiriwa. Kwa sasa hivi kampasi ya Mbeya ina jumla ya watumishi 41 na kati yao 30 ni watumishi waajiriwa kudumu katika kada za uhadhiri na utawala na watumishi 11 ni waajiriwa wasio wa kudumu katika kada za uhadhiri na utawala. Tunashukuru serikali yetu kwa kuendelea kutupatia wafanyakazi kila panapokuwa na uhitaji, na tunajua kwamba hivi karibuni tutahitaji wengi zaidi kwa sababu tutaenda katika ngazi za juu za shahada na upanuzi ambao unaendelea katika chuo chetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya tuna changamoto kadhaa ambazo kwa vyovyote vile ni vikwazo katika utekelezaji wa majukumu yetu kiutendaji. Changamoto kubwa kuliko zote tulizonazo ni miundombinu, ikiwa ni uhaba wa vyumba vya mihadhara, ukosefu wa hosteli hususani kwa ajili ya wanafunzi wa kike, pamoja na upungufu wa ofisi za watumishi. Hii ni kwa sababu mpaka sasa chuo kiko katika majengo ya kupanga ambayo kulingana na ukuaji wa chuo sasa hivi hayatoshelezi tena. Uhaba wa miundombinu umekuwa ni changamoto kubwa katika uendeshaji wa shughuli za chuo. Kwa mfano, upande wa hosteli, wanafunzi wetu ambao ni asilimia 48 ni wa kike, kati yao asilimia 80 wako chini ya umri wa miaka 20, wamekuwa wakiishi kwenye vyumba vya kupanga katika nyumba za watu binafsi mitaani, na hii inaleta changamoto mbalimbali kimaadili na pia kuwepo kutembea umbali mrefu kuja chuoni, kukosa usalama unaohitajika na kukosa mazingira bora kujisomea baada ya masomo. Kwa hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuondokana na tatizo la kupanga katika majengo ya watu binafsi na kuwa na miundombinu inayokidhi mahitaji ya kampasi, kwa sasa hivi chuo kinaendelea kufanya juhudi mbalimbali kama ifuatavyo. Mosi, chuo kimeweza kununua eneo lenye ukubwa wa hekari 54.5 ndani ya jiji la Mbeya, kata ya Iganzo. Pili, chuo kimefuatilia na kufanikiwa kupata hati miliki ya eneo hili pamoja na kuandaa master plan ya chuo ambayo hivi karibuni mtaiona pia, ambayo imewekwa pale pembeni kwetu. Itakuwa chuo kizuri sana master plan hii ikikamilika. Tatu, kwa mwaka wa fedha 2020/21 chuo kimetenga kiasi cha fedha kama milioni 670 ambazo ni fedha za ndani kwa ajili ya kuanza ujenzi wa baadhi ya madarasa na ofisi. Nne, chuo kimejipanga kushirikiana na jumuiya ya wahitimu wa CBE, yani CBE Alumni Association. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiwa kama mdau muhimu wa elimu na mtetezi mkubwa wa mtoto wa kike, kwa heshima kubwa chuo kinakuomba uridhie kushiriki nasi kwenye ufunguzi wa harambee hii siku za usoni baadaye kwenye kilele chake kitakachofikiwa kabla ya tarehe 30 Juni mwaka huu 2021 ili tuanze ujenzi rasmi. Tunaamini kuwa ushiriki wako wa harambee hii utakuwa chachu kubwa kwa wadau wa elimu na maendeleo kwa jumla na utatuwezesha kulifikia lengo letu la kupata hosteli kwa wanafunzi wa kike na madarasa katika kampasi hii ya Mbeya. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wazi kuwa kama eneo letu jipya la Iganzo litaendelezwa na kampasi yetu ikawa na miundombinu na madarasa ya kutosha, ofisi za kutosha, lakini hitaji kubwa zaidi ni hosteli za wanafunzi wa kike, litakinufaisha chuo katika kuongeza udahili wa wanafunzi, tutaboresha utoaji wa elimu Ongeza ufaulu wa wanafunzi pamoja na kupunguza gharama za kukodi majengo.
Eleza hapa mkuu wetu wa chuo kwamba idadi imekuwa, wanafunzi sasa mmeshafika 725. Hiyo ni idadi kubwa ukilinganisha na kule mlikotoka ambapo mlikuwa na wanafunzi 44. Lakini sasa mimi hapa Mbeya mjini tu wanaohitaji elimu hii ya biashara ni wengi kuliko hiyo 700. Kwa hiyo napata picha tukifikiria mkoa mzima wa Mbeya. Napata picha tukifikiria nyanda za juu kusini kuhudumiwa nanyi. Ni wazi hizi pongezi mzichukue kama sisi tunatambua kazi kubwa mlioifanya, lakini pia tunawatarajia kuongeza juhudi zaidi kwa hapa mlipofikia, na ni wazi kwa mipango aliyoieleza hapa mkuu wetu wa chuo tutafika huko tunakotaka kwenda. Nichukue pia fursa hii kuwapongeza sana uongozi wa chuo kwa namna ambavyo mmejitofautisha na taasisi nyingine kwa kutoa elimu ambayo ni bora, na ndio maana wanafunzi wanazidi kuongezeka na wazazi wana imani na chuo hiki na elimu inayotolewa. Ndio maana siku ya leo tuko hapa kushuhudia haya ambayo mmeyafanya. Lakini hamjaishia tu kwenye taaluma, mmeenda mbali ya hapo, ikiwa ni pamoja na kuyaangalia mazingira yale ambayo mnafundishia hawa vijana wetu, hawa mabinti zetu, hawa vijana wetu. Mmechukua hatua ya kutafuta eneo ili watoto wetu wakae sehemu ya chuo, lakini mmeeleza kwamba mpango wenu ni kuanza na kuwaweka watoto wa kike kwanza, halafu watoto wa kiume baadaye. Ninawapongeza sana kwa hatua hiyo ya kununua eneo hapa Mbeya mjini kwenye kata mojawapo, kata kubwa kabisa ya Iganzo. Karibuni sana Mbeya, karibuni sana Mbeya, na tunawashukuru kwamba ni wazi hilo eneo la Iganzo litakapojengwa, hiki chuo chetu cha biashara litaongeza maendeleo, litaleta muonekano mzuri, lakini itatoa fursa kwa wanaiganzo, wana Mbeya mjini, wana mkoa wa Mbeya, wana nyanda za juu kusini kupata eneo ambalo liko karibu na maeneo yao, kupata elimu bora kabisa inayotolewa na chuo cha CBE. Tunashuhudia kukua ama kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi katika hivi vyuo vya elimu ya juu, elimu ya kati na vyuo kwa ujumla, ni kwa sababu ya sera hii ambayo inaonyesha ukubwa wa nchi yetu, lakini ukubwa wa sisi kama wamoja, kwamba tunatamani watoto wetu wasome, wakishamaliza kidato cha nne waendelee elimu ya juu, na sisi wazazi tuwe na huo utayari, kwa sababu serikali imeshaonesha nia njema na imefanya kwa sehemu yake. Changamoto zote, kwa sababu zote tumezisikia, sikusudii kuzirejea hizo, lakini uamini tu kwamba nimezisikiliza zote, nimezielewa na tutazifanyia kazi. Na kwa sababu nimesema tutazifanyia kazi na ninyi mnafahamu wazi, safari hii mbunge wa Mbeya mjini huwa haahidi jambo ambalo hawezi kulifanya. Muwe na uhakika zitafanyiwa kazi. Na katika muktadha huo nimefurahi kusikia mojawapo ya changamoto hizi umeieleza kwa kirefu, lakini pia umeeleza mmeshafikia hatua gani. Wakati mwingine tukiwa kama wageni rasmi inakuwa changamoto kidogo, watu wanaeleza tu changamoto, hawaelezi tutatoka vipi hapa. Lakini ninyi kama nilivyosema mwanzo, kwa weledi mlio nao mkaona msieleze tu changamoto, lakini mueleze tutatoka vipi. Pamoja na kwamba mwanzoni nimewapongeza kwa ununuzi wa eneo kubwa kabisa kwenye kata yetu ya Iganzo ambayo iko hapa Mbeya mjini, ninawapongeza pia kwa hatua ambazo mmeshachukua za awali kabla hamjaita wadau wengine kuja kuungana nanyi. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Lakini hatua hizi za mwanzo kabisa ambazo mnataka kuanza kufanya kwenye hili eneo ambalo mmelinunua la Iganzo, kwa maana ya kujenga miundombinu pale ambayo mtaanza sasa kufundisha na watoto wetu kusoma katika hilo eneo, mmeeleza kwamba mmeshaanza kuchukua hatua kwa maana ya Hapa na pale, lakini mmeanza na ninyi wenyewe kwa michango yenu, mmeshafikia mahali pazuri. Ninawapongeza sana. Na sisi kwa hiyo sehemu ambayo imebaki, kwa hiyo sehemu ambayo inatuhitaji sisi watu wengine tuingie hapo, msiwe na wasiwasi, tuko tayari kwa ajili ya kuungana nanyi, na mimi nitawapa ushirikiano mkubwa kabisa, kwa sababu hili ni eneo langu ambalo wananchi wamenipa dhamana ya kuongoza kwa miaka hii 5. Kwa hiyo nitawapa ushirikiano kabisa. Lakini labda nisisitize kimojawapo ulichokisema kuhusu kuanza na ujenzi wa mabweni ya watoto wa kike. Tunaposisitiza kuhusu watoto wa kike, sio kwamba watoto wa kiume hatuwapendi, hapana. Changamoto zinatofautiana, kwa hiyo lazima tuanzie mahali. Na kwa sababu katika utatuzi wa changamoto lazima pia uanzie mahali. Kwa hiyo watoto wote wa kike na wa kiume wanahitaji mabweni, lakini tutaanza na mabweni ya watoto wa kike, halafu tutafuata mabweni ya watu wote. Nimefurahi sana kama mimi kama mtoto wa kike, nafurahi watoto wa kike wakiweza kuwekewa mazingira mazuri ya kusoma, yale ambayo hayawaweki katika mazingira magumu kama kwenda mbali kwa muda mrefu. Na pia huwa sipendi sana kuzungumza kuhusu vishawishi wanavyoweza kuvipitia, kwa sababu katika umri huu lazima binti aweze kusema hapana kwa jambo ambalo hataki kulifanya, na aseme ndio kwa jambo ambalo yuko radhi kulifanya. Katika mazingira hayo ninawapongeza sana wenzetu wa chuo chini ya uongozi wako Profesa Mjema kuanza ujenzi wa haya mabweni ya watoto wa kike, na sisi tutawaunga mkono. Sasa nafahamu hapa wengine tumekuja kama hivi waalikwa, wako hapa ambao sasa wanahitimu, na wao tutakuwa tukiwaita CBE alumni. Kwa hiyo watakuwa wakishiriki kwenye hizi shughuli mbalimbali. Lakini wale wadau ambao wamefika hapa ni waombe, wakati mahususi utakapofika kwa ajili ya kuchangia hili zoezi la kuhakikisha chuo chetu kinaanza ujenzi kwenye eneo lake hapo Iganzo, basi wote tushiriki kikamilifu kabisa, na mimi kama nilivyoahidi nitakuwa mstari wa mbele kabisa.
Okay, mimi ni Profesa Emmanuel Mjema, ni mkuu wa Chuo cha Elimu ya Biashara CBE. Leo tulikuwa na mahafali ya 55 ya chuo hiki. Chuo cha Elimu ya Biashara kina matawi Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Kwa hiyo kwa nini 55? Kwa sababu toka chuo kimeanzishwa mwaka 65 kimefanya mahafali 55, lakini kwa hapa Mbeya ni mahafali ya 7 kwa sababu kampasi ilianzishwa mwaka 2013. Kwa hiyo tunashukuru mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Tulia Ackson, mbunge wetu wa Mbeya mjini, lakini pia naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulipenda sana Mheshimiwa Tulia pamoja nasi kwa sababu tuna jambo letu. CBE hapa Mbeya kwa sasa hivi tunakaa katika majengo ya kukodi, lakini tuna kiwanja kikubwa sana eneo la Iganzo hapa katika jiji la Mbeya, kata ya Iganzo, ekari kama 55.9. Sasa tumeshatayarisha master plan, tumeshatenga pesa kiasi za kuanzia, lakini sasa tulikuwa tunataka support kubwa wananchi wa Mbeya na serikali kwa ajili ya kuanza ujenzi katika eneo lile, na tumeomba Mheshimiwa Tulia aweze kuwa pamoja nasi, na tunashukuru amekubali kabisa jambo hilo kwamba atakuwa pamoja nasi katika fundraising ambayo tutaifanya hivi karibuni kwa ajili ya kupata pesa kutosha kwa ajili ya kujenga katika eneo lile. Eneo hilo ni kubwa sana, ukiangalia master plan, kwanza tunatamani tuanze kwanza na kujenga na hosteli za wasichana. Tuanze na mahali pa kujenga kama bilioni 1 hivi. Na sasa hivi chuo kwa mapato yake ya ndani tumetenga milioni 600 kama na 70,000 hivi, kiasi kwamba hiyo itasaidia kuanza. Tukipata na wadau wengine wakaanza tukapata bilioni 1, tunahakikisha kwamba ifikapo Oktoba mwaka huu
Kwa hiyo mahitaji yenu ni milioni 400.
milioni 400 tunahitaji kutoka kwa watu mbalimbali, wadau mbalimbali waweze kutusaidia hilo kusudi tufikie hayo malengo ambayo tunataka. Tulivyoanza na wanafunzi 40 tu, lakini sasa hivi tuna wanafunzi 726. Kwa hiyo inaongezeka haraka mno.
Unajua toka serikali imetoa elimu ya bure, maanake wanaomaliza kidato cha nne ni wengi sana, na hawa ndio wanaoingia katika hivi vyuo vya kati na vyuo vya elimu ya juu. Kwa hiyo lazima kama taasisi ya elimu ya juu tujiandae kwa miundombinu kwa ajili ya kupokea wanafunzi wengi wengi zaidi. Ndio maana lazima tuanze ujenzi mara moja, na kwa kutumia pesa ya ndani tunaanza tayari ujenzi mwezi ujao. Sasa tumeshatuma vibali katika jiji, imeshakubaliwa. Tuna mambo ya mazingira, ya mambo ya maji, kupeleka maji Ganzo, tumeshaongea nao pia kupata TANESCO kusudi na nyewe wazee kupeleka kule, na nyewe pia wameshatukubalia kupeleka kule. Kwa hiyo sasa hivi ndio ambayo tumemwomba Mheshimiwa Tulia naye aweze kutusaidia katika jambo hilo.